Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa muda huu ni nguzo ya pili ya hutuba, khatibu akielezea lengo la kufunga ni nini hasa. Lengo la kufunga ni nini hasa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo unavyoona waja wa Allah hadha jalla wametamalaki katika viwanja hivi, viwanja vya K2, wakifinalize mfungo wao wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini hasa kufinalize kwao? Nini hasa kuhitimisha kwao? Wanahitimisha yale mafunzo ambayo waliokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walizuilia kunywa, walizuilia kula, walizuia mambo mengi ambayo ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na hasa ndiyo hutuba ya leo ambayo inaelezewa na khatibu wetu katika viwanja hivi. Je, lile lengo la uchamungu utakuwa ni wenye kuwafikia au vipi? Je, hiyo ni kama toba, ni toba ya mwezi mmoja au toba ya mwaka mmoja au toba ya miaka yote mpaka mtu afikwe na umauti? Hapa tunafikiri kwamba ukweli ni kwamba toba, mwanadamu anapokuwa toba katika kufinalize mambo yake, katika kufikiria mambo yake, katika kujutia mambo yake, ni kwamba toba lazima idumu, ni yenye kudumu mpaka mtu anafikwa na umauti. Hiyo ndio itakuwa ni toba ya kweli. Hakuna toba ya mwezi mmoja. Ramadhani imekuwa kama ni chuo cha mafunzo ambao hawa umma huu unaona kwa muda huu walikuwa katika chuo cha mafunzo kujifunza akhlaq alislamia, kujifunza tamaduni asilia za Kiislamu. Uislamu unatakaje? Uislamu uweje? Kwa hiyo hawa umma huu unavyoona wakitabasamu kwa hali ambayo waliojaliwa na Allah azza wa jalla, wanatabasamu ukweli wa kutabasamu, wametoka katika chuo cha mafunzo kwamba wajizuilia kula, wamejizuia kunywa, na wale hata wale waliokuwa na wapenzi wao waliachana nao moja kwa moja. Tena tujue wale wapenzi wataachana nao moja kwa moja, wakiachana nao moja kwa moja na wakidai ndoa sasa, masha Allah, itakuwa ni kheri kwao, wataipata pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo pepo inanunuliwa kwa mali ambayo ilijaliwa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, huu ndio umma ambao ulitoka kwenye mafunzo sahihi kabisa ndani ya manhaji sahihi ya dini ya Allah azza wa jalla. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile, correspondent wa Star TV na mmiliki wa chombo cha habari cha Mkana Online TV, nikiwa nikiripoti kutoka eneo hili la tukio la K2, na ni mara yangu ya kwanza wallahi kuona umma ulivyosheheni. Sijapata kuona umma kama huu, umma ambao ulitoka kona mbalimbali za kata ya Ruaha na sehemu nyinginezo nyingi. Na vile vile mashallah nimemuona mama Alhaji hapa Songa Mbele naye akijumuika na umma huu. Vipi mama? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mubarak.
Barakallahu minal faidhina. Ukiona kimya mama Songa Mbele sina. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Mashallah, vipi unataka kuelezeaje sasa Ramadhani hii? Namna ambavyo hawa waja waliokuwa wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa tunaenda kufinalize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, nataka tujue kwamba je, wataendelea kudumu na hali hii aliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au la? Unataka kuizungumziaje hii somo iliyokuwepo sasa na finalize kupitia Idi Allah hadha jalla kwa mwezi wake?
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Tunashukuru sana kwamba tumeweza kufunga mwezi wa Ramadhani hadi kufikia leo siku ya Idi. Ningewasihi sana Waislamu wenzangu wasione Ramadhani ndio ibada peke yake, lazima watu waendelee kudumu katika ibada zote za Kiislamu na waweze kufunga siku hizi zilizobaki, sita shari, wafunge Dhulhijja, wafunge Rabbil Alamin, na Mungu aweze kutufanyia wepesi katika mambo yetu. Ningeomba sana Waislamu wadumu katika ibada, kwa sababu ibada ndio kitu pekee kitakachotusitiri Waislamu.
Shukran jazila. Shukran jazila. Allah kujalie, akupa umri mrefu, umri wenye manufaa. Kwanza mama Songa Mbele, unafahamu sifa yako, sifa kusimamia dini ya Allah hadha jalla. Allah akulipe kwa kila namna ambavyo juhudi zako zote ulizokuwa unazifanya, juhudi za mumeo amekufa katika mikono yako, mikono ya Allah hadha jalla, katika kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akufanyie subira, akufanyie subira, akufanyie subira, akufanyie subira juu ya kuinusuru dini ya Allah hadha wa jalla. Shukran jazila.
Na hiyo kwa sote, amin.
Shukran jazila. Hebu tuangalie sasa umma ambao ulivyofurahi baada ya kwenda kufinalize Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shekhati, unaitwa nani Sheikh? Vipi unataka kuelezeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao alikujalia Allah hadha wa jalla? Sasa leo tunaenda kufinalize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi unataka kuambia nini umma kuhusiana na jinsi ambavyo walijifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mashaallah. Mashaallah. Bi mkubwa, jina lako unaitwa nani?
Salma Hassan.
Naam.
Salma Hassan.
Salma Hassan. Vipi kuhusiana na siku hii ya leo? Unataka kuielezeaje? Furaha yako ikoje ndani ya siku ya Eid?
Namshukuru Allah.
Mashaallah. Kwa yote eh? Mashaallah. Vipi bi mkubwa hapa? Nataka kuielezeaje siku hii ya Eid? Naam, unataka kuielezeaje namna furaha yako ilivyokuwepo?
Tunamshukuru Mungu kwa kufika salama siku ya leo.
Ndiyo.
Ndio hivyo.
Mashaallah. Hizi ni jinsi ambavyo wanavyojielezea furaha yao imefika mahala mpaka wanashindwa kujieleza kutokana na furaha waliokuwa nayo ndani kuanzia kutoka pale mwezi wa Ramadhani ulipoanza hadi kufikia siku ile. Bi mkubwa, naona unatabasamu kwa furaha iliyokuwa kubwa kabisa. Hebu niambie, unaelezeaje mafunzo yale uliyopata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndiyo. Mashaallah.
Naam.
Mashaallah.
Asalamu alaykum. Unaichukuliaje siku ya leo kwa sauti? Anza na jina lako. Kwa sauti. Sasa sikiliza. Yaani
Kwa majina naitwa Shikilali Mtumbi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Sukari cha Taifa.
kwa sauti sasa. Kwa sauti sikusikia hata. Okay.
Kwa majina naitwa Shikilali Mtumbi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Sukari. Nimefurahi sana kufika siku ya leo, ilikuwa si kwa uwezo wangu ila kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimefurahi sana kufika siku ya leo.
Na pengine nini sasa kauli yako kwa wale ambao wengine hawakufunga lakini wanahuiwa mwaka kwa au katika kipindi kijacho waweze kufunga? Nini kauli yako kwa wale ambao hawajafunga?
Kauli yangu ni kuwatakia maandalizi mema ya hili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja, wajitahidi kufunga kwa sababu bado miaka inazidi kwenda. Naombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema na baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Tukiendelea kuwepo katika viwanja hivi vya kusalia Idi K2, hapa nimekutana na Shekhati, jina Bi Fatuma.
Bi Fatma.
Bi Fatuma, nataka kuielezaje siku hii ya leo namna ambavyo sasa tumekwenda kuhitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mafunzo gani ambayo Allah alikujalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo sasa unaahidi utaendelea nayo mpaka unafikwa na umauti, na hiyo ndio toba yenyewe sahihi?
Mimi
Sauti.
naelezea katika mfungo huu wa Ramadhani ulikuwa wa heri na nimemaliza salama, na siku ya leo ya Idi
Sasa fiti.
Fitri nimeipokea kwa furaha njema na amani na upendo.
Mashaallah, shukran jazil, shukran jazil.